Magari yenyewe hatuone wakitembelea.
Sinaga maisha ya kuigiza. Sinaga, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naishi maisha yangu, siishi fulani kaishi. Ile ni mbaya sana kwa sababu mbele ya safari inakuja inakutesa. Umenielewa vizuri? Na vitu vingi nafanya lakini siwezi kuweka public. Kuna watu ambao nitawasononesha pia. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo eti fulani kanunua gari na mimi ninunue gari au nikakope gari nibakishe na madeni, siwezi. Eti fulani anakaa Masaki na mimi nikakope hela nikapange Masaki, mkubwa mimi siwezi. Uwezo wangu nyumba yangu mwisho 200,000 nitakaa 200,000. Wewe kaa milioni 3 milioni 4 kwa mwezi.
Hata milioni 10.
Ah, wewe kaa tu. Utavyojua finali uzeeni. Alafu tutajua mbele ya safari nani ni nani, nani alikuwa anakaa Masaki, nani alikuwa anakaa Goba. Tutajua uzeeni. Mungu atupe maisha marefu.
Baada ya chuma hii Juma, ni kwamba zile gari zako nyingine zipo au kuna namna umezipush?
Ah, ile ndogo ina deni benki. Kwa hiyo haiuziki mpaka nimalize deni benki. Of course. Lakini nakaribia kumaliza deni lake dogo sana. Ile nyingine ipo nakodisha maharusi na hii pia kama kawaida, na hii nayo pia imeingia sokoni.
Na kama kawaida. Sasa itakuwa imerudisha hela.
Ah, imesharudisha, imerudisha. Hii ndio poa na mama yangu nanasi, ya Poshi pamoja na nanasi, hii nayo itaenda clown ndo, yani yule clown ndo chimba chimba.
Ah, kumbe hii kidogo unasafisha safisha nyota nayo kidogo.
Hii kama hivyo ofisini, kwenye vikao, unajua msio unaenda kupiga ndili ndefu na beka mipango ndo natoka nayo.
Ila baadaye utaitupa kwenye kukodisha.
Ile muhimu tajiri yangu, muona bosi wangu.
Beka mipango.
Bosi wangu.
Huyu tena.
Bosi wangu huyo jamani.
Huyu wako.
Protocol zingatiwe.
Hujapinda. Juma wewe hujapinda. Hii unasema kwa kweli nimepewa na bosi wangu nanasi na
Of course na mamangu Poshi. Yeah.
Hamna hata shilingi 100 ya kwako.
Jamani nisiseme uongo. Nisijitutumue kusema nimepewa. Jamani nimenunua, nimepewa hili gari. Mashahidi walikuwepo siku ya birthday yangu na makadi na makila kitu na mavurugu. Sijatoa mia nyeusi. Nadhani labda ningekuwa nataka kununua hii gari mimi mpaka leo nisingekuwa nayo kwa sababu sina plan ya kuongeza gari kwa sababu gari hii mimi ninayo kama mnakumbuka. Kwa hiyo ningeongeza hata gari ya pili.
Yaani umenunua range.
Kwa hiyo wamenisaidia mimi biashara yangu izidi kukua. Yes.
Yaani ni mipango ya kibiashara kutengeneza hela zaidi, sio starehe.
Mipango ya kibiashara. Ewe, mambo yanakujaga yanaishaga, watu wanakuja wanazaliwa wapya, wambea wapya wanazaliwa kila siku. Kwa hiyo wewe ukipata hiyo nafasi umepata, tengeneza kwanza mapema, kuna leo na kesho, akaunti yako itaondoka, watu watakuchoka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jitengeneze kuwa mpya kila siku, jitengeneze kuwa mpya na biashara na vitu vipya.
Walimwengu bwana hawaamini bwana kwamba kaka yetu kaweza kutoa 100 kwenye chuma kama hii.
Na nanasi Whozu
Whozu. Aida. Moze. Wanasema Moze atoe 100.
Anaweza. Moses anafanya kazi Wasafi. Moses anafanya kazi Wasafi.
Nimeona ni asubuhi leo yule Mzee anasema kwamba sio kwamba hana milioni 100, anayo, lakini kuitoa mnunulie Masha.
Sasa ile gari unajua katika mapenzi kila mtu ana engo yake ya kumjaza mume wake au kumjaza mke wake. Katika mapenzi unaambiwa kipaumbele mpe mwanamke hata kama wewe unafanya. Umemwona, nakupa mfano mzuri wa baadhi ya matajiri wengi huwa wanafanya vitu kama hivyo. Ukipata mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati, basi wewe jitahidi kumheshimu hata kama huna kitu. Umenielewa? Ile gari iko 50-50. Ipo 50 kwa Masha, ipo 50 kwa Moze.
Ikiwa na maana
Yani gari ni ya kwao wote wawili. Masha katoa hela na Moze katoa hela. Lakini Masha na Moze wenyewe wamekubaliana waseme kwamba gari kazawadiwa na si sio mbaya, sio mbaya. Ni kumheshimisha mwanaume wako.
Lakini Masha katoboka
Katoboka na Moze katoboka, mishahara yake yote imeilala pale. Mimi shahidi.
Sio kwamba katoa mwenyewe hela yote. Juma hajawahi kupinda.
Hajatoa, hajatoa. Hajatoa, hajatoa yote, hajatoa yote.
Baada ya yote hayo, walimwengu bwana nao wameibuka kwamba kadi iliyopostiwa ukiscan ile QR code haikupeleki kwenye website na nini. Mambo ni mengi.
Hii dunia hii, wallahi dunia. Unakwambia kitu. Ile kadi ni yenyewe kwa sababu siku hizi TRA wana mfumo wa kutoa kadi. Kuna ile kadi inatolewa kabisa, sio kama vile zamani. Sasa si wae, nini wakiweka namba, maana imesajiliwa na namba ameposti, waingie tu. Mbona siku hizi mambo kidijitali jamani, huko kwenye mitandao, usajili wa namba pale papa pa inasoma jina gani, unaelewa.
Utafuta usajili wa namba,
Sasa cha kupiga kelele nini?
sio QR code.
AI sijui wala usipate shida. Wewe angalieni namba hiyo hapo ya Masha Ngubi, Moze Iyobo, angalieni majina ya kadi yatakuja hapo.
Wala gari ya Juma T 532 F R F.
Ile pale, ile pale. Wewe search pale, search faster tu unapata jina langu mkubwa, anakuja na enea pale. Wa basi. Kwa nini hamna uongo uongo? Siku hizi serikali imenyoka. Yaani ukifanya uongo kwa serikali, serikali anakuumbua. Amenyoka.
Sio AI ile wajua bwana.
Wala kadi yenyewe kabisa ile. Kadi yenyewe hawezi kufanya mtoto huo. Mbona alivyokuwa hana kuchukua muda mrefu huko nyuma, sasa hizi ndio haja kuchukua kwa sababu gani? Hamna.
Siku hizi imekuwa kama style Juma kwa watoto wa mjini, hususan wa dada bwana.
Kwa wanaojiweza, lakini sio wote.
Kila wanaojiweza. Kuna wengine zinakuwa ni fix eh?
Maana kufanya kipato kutoka mashauzi yaendane na kipato. Kufanya kitu kwa uwezo wako. Unajua, unaona inaweza kachukua hata miaka mitatu. Miaka mitatu au minne, mtu anajichanga kidogo kidogo. Kwa hiyo siku atakayofanya wewe lazima kushtue kwa sababu ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui. Kwa hiyo ni kitu cha mtu ambaye anajipanga mapema. Ila kwetu sisi ndio inakuwa ya ghafla kwa sababu ndio tumekiona pale. Kwa hiyo hii hapa yote labda plani ya Moze na Masha walifanya utangia mwaka jana huko. Kwa hiyo umekuja kutusua sasa hivi. You never know.
Ila wale watu wanapendana Juma.
Of course wanapendana sana. Sema tu swala moja tu la ndoa ndo Moze si kwa nini anataka kumuoa yule binti.
Hataki.
Ila nimwambie, nimshauri kitu kimoja. Unajua rafiki yangu, ndugu yangu Masha nampenda sana. Na katika kumpenda basi tuambizane na ukweli. Analalamika Moze kuto kumuoa, apunguze kuvaa mavazi ambayo yeye anavaa.
Kwa kujichetua chetua.
No, kujichetua hata kwa yeye si msanii bwana, kujichetua ndo riziki zake zinapatikana huko. Mavazi. Sio usimwangalie Moze amekuchukuliaje, angalia wazazi wa Moze wananichukuliaje, watu wananizunguka pembeni wa Moze wananichukuliaje. Mavazi yako apunguze kidogo kuwa wazi, kwa sababu mwili wa mwanamke ni pambo la mwanaume ndani ya nyumba. Sio kila mtu anatakiwa kuliona. Unaacha huku wazi, tumbo liko wazi, kifua kiko wazi. Pale mwanaume hata ndani hashki majnuni ampandi, kwa sababu anakuona kila siku, watu wanakuona kila siku. Sio mpaka mtu aone utupu wako ule wa ndani kabisa ndo useme kwamba huyu amenivua nguo. No, vile anavyokuona tu nje, sijui huku pembezoni, sijui tumbo liko wazi, sijui pale, bro tayari kashakuona kila kitu ndani, kwa sababu mwanaume sana mjua mwanamke yote alivyo. Kwa hiyo ajitahidi kujitengenezea kitu fulani visawa, vaa kisista du, vaa kisista du, vaa kisista du, crop top, sijui nini nini, usiku akienda kwenye mambo yake huko ya club. Lakini mchana bwana, mimi ni mpe, kama una future, lakini kama ana future ya kuitaka kweli ndoa, kama haitaki ndoa sawa, it's okay, lakini kama anaitaka ndoa pia itamjengea pia katika kazi zake, itamjengea kitu kikubwa sana. Kuna watu wanatamani kufanya kazi labda na Masha, lakini kutokana na muonekano wake wanasita, wanamchukulia tofauti. Yeah.
Hao wote bwana ni ndugu zako. Ulichokiona kwa Gigi kwamba ilikuwa ni wivu tu kuhusu swala la gari, au aliandika bwana kwamba kuna gari mtaiona huko, mkiiona jua sio yake huyu mtu. Mjue sio yake.
Wale sasa hivi ni maadui wakubwa. Kwa hiyo kutegemea kuona kitu kama alichokiandika Gigi ni kitu cha kawaida sana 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 sana. Kwa hiyo labda Gigi yeye alipata kodi kabla ya Masha ku introduce gari yake kwa jamii. Kwa hiyo ndio maana akaandika vile. Umenielewa? Sasa hapo Gigi aliposema kwamba gari sio ya Masha Love, narudi pale pale. Application. Ukiingia katika mitandao ya simu, kuna zile application ambazo unafanya tu TRA mbwa, mzigo unakujia details zote. Siku hizi hakuna uongo uongo. Mama Samia rais wetu ameturahisishia vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Yaani ule ulimbukeni wa kudanganywa mpaka ufunge safari uende Mwenge TRA ukaulizie, hapana, siku hizi haupo tena. Kwa hiyo sasa hivi mambo yapo kwenye simu, jiridhishe. Kama hujalizika utajijua mwenyewe, lakini TRA hawadanganyi.
Gigi na Masha ugomvi wao, kuna namna wanatafuta namna ya kumaliza mambo yao au ndo bwana kila mtu kachukua.
Wale wamezaliwa mwezi mmoja wanajiita Gemini, si Gemini, si vitu gani. Kwa hiyo wale waliozaliwa mwezi wa sita kuvimbiana ni kawaida sana. Yaani kuvimbiana ni jambo la kawaida kwao. Kwa hiyo watakuja wataongea huko mbele ya safari, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo watu wasimalize sana maneno, wasitafune maneno sana, karanga zikaisha, wazibakishe na zingine za baadaye. Kwa hiyo kuna siku kitakuja kuwapatanisha kitu, watakumbatiana, hamtakuja kuamini. Kwa hiyo hizi ni hasira, ni mabinti ambao wanatafuta riziki, na ni riziki ndio inawagombanisha, hakuna kitu kingine. Basi hivyo watakuja kupatana.
Swali ambalo sijakuuliza Juma, Nanasi wamekupa hii gari ni kwamba wamekupa hauna deni au kuna namna utatoa kidogo?
Bro, nitoe kidogo gani? Si nimekwambia hapa nimepewa.
Wale wanalipa kidogo kidogo, isije kama ndugu yangu 500,000
Nanasi unalipa kidogo kidogo, hata 1000 yako wanaipokea. Lakini mimi ni mtoto wa familia.
mtoto wa nanasi, mtoto wa posh. Wao wamefikiria siku yangu ya kuzaliwa watanipa zawadi gani? Mimi nilikuwa nataka ile gari kama ya Harmonize ya kufunuka juu ile. Ndio ilikuwa yes.
Ulishaongea pia hiyo.
Ndio kilio changu kila siku nasema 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 nasema, lakini wao siku ya birthday mimi nilivyosikia tu tokeni nje nikajua yes. Na sijai kutolea hata senti 10. Nikasema wazee wangu wamejiongeza, wameniletea ile gari. Ndio natoka nakuta gari hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu. Ningetoa hela ningekwambia nimetoa hela kidogo kidogo nimelipa, kwa sababu pia nimetoa hela ingekuwa jasho langu. Sijatoa mia nyeusi bro. Mungu awape maisha marefu. Kwa nini niseme uongo? Ni binadamu katika binadamu.
Balozi ambaye unapiga kazi vizuri na wenyewe wanarudisha fadhila.
Alia. Mambo.
Hali ya umemuona
Alia anaitwa mtoto mdogo, akili nyingi, mtoto ana chunusi, mtoto ana harara, soft and clear. Wenye anaita kakilachi kakilachi kakilachi.
Mrs mume wake.
Mrs mume wake anamjua mwenye mume wake.
Na ndoa nayo lakini.
Tuendelee. Anatamba nayo. Mtoto mbichi hajaolewa.
Ndoa nayo.
Akiolewa uma utaujua.
Hajaolewa.
Sasa ndo sasa angeolewa jamani wewe.
Serious.
Wewe uongo.
Je, nimeona
Watu wanajua mitandaoni watu kila mtu anaongea la kwake.
Nimeambiwa na mume wake Mwarabu ana ndoa yake.
Hajaolewa, ana Mwarabu amsazikolea. Hajaolewa, yupo kwenye mahusiano lakini hajaolewa.
Yeye hajaolewa.
Hajaolewa.
Yupo kwenye mahusiano lakini hajaolewa.
Hajaolewa.
Na ulitutangazia kwamba bwana ishara unaweza ukawa na mipango mipango.
Yote na sasa nitakaa hivi hivi mkubwa?
Umri huo ndugu yangu.
Siwezi. Siwezi. Miaka 39 nikae hivi hivi. Mashavu ashaanza kutuma kunde. Sio kweli. Sio kweli mkubwa. Nitafute wa kunianika nami. Kuna mkuugua, kuna matatizo usiku. Kwa hiyo siwezi kukaa hivi.
Kwa maana unapepesa pepesa huyu.
Sio kupepesa, yupo. Mimi nitamuoa hata mzazi mwenzangu, sio wa kwanza. Wa kwanza si ndio nilifunga naye ndoa. Nitamuoa hata yule mwingine wa pili, mamake Irham.
Kama ana mahusiano yake tayari.
Yote inawezekana. Kama ana mahusiano yake ataachika tu, lakini kama hajaolewa. Sababu kikubwa ananikubali.
Ukitaka lako.
Wewe unajua viuno vya watu wa Kimanyema, Loketo, ufa mchezo ni. Akikumbuka Loketo ufanya mchezo atoke hapo.
Hatari. Hivi Zuchu umekutana naye siku mbili.
Yes, juice. Yaani nipigane tu simu Juma tunakudai.
Ajijifunze.
Mzigo umeshashuka, sawa.
Mimba haipo,
Hamna nini. Haipo, mimi hapa haipo.
ipo dola 100. Yaani si wewe unasema haipo, sio unasema ipo.
Mimi
Ipo dola 100 kwetu.
Kwa hiyo nyinyi mkisema na nyinyi
Ah, wewe ndio umetoa ahadi kwa umetuahidi sisi.
subiri kwanza. Mimi nimetoa ahadi kwamba nimesema Zuchu mimba hana.
Kama ikiwepo utatupa $100.
Kama ikiwepo nitawapa dola 100.
Utatusaidia kuomba msamaha kwa sababu tumemrudishia kitu ambacho wewe tutusaidia sababu sisi familia, tutasaidia kuomba msamaha yani. Ila sisi dola 100 100 zetu.
Nyie mta Wewe kweli Mchaga.
Kwa sababu sisi tunaamini hivi.
Yaani kaishepu kwamba eti mimi niombe msamaha mimi nitoe dola 100.
Juma bwana, wewe ni mtu ambaye story nyingi za mjini unazipata na dondoo zina mara nyingi zinaletwa kwako kule, iwe DM iwe wapi, unakuwa unazipata mapema sana. La Harmonize na Kajala bwana, ni ya kweli au ndio hivyo tena mambo ya kuchanganyana vichwa tu kwamba wameachana na sababu ni mwanamke wa?
Mna mwanamke wa wapi wala. Unajua sisi wa Mbeya, mimi ndio nasemaga kila siku kama sinaga story bora nikae kimya niposti vichekesho watu wacheke. Unajua Harmonize na Kajala penzi lao liko wazi, na wakiachana hakuna mtu ambaye hatojua, kwa sababu hata walivyorudiana hata kisiri watu walijua kama wamerudiana. Wapo pamoja. Katika mapenzi kugombana, kukwaruzana kawaida sana. Hamwezi kukaa hivyo mna furaha siku zote siku zote furaha, hapana. Lazima kuna siku mtakwaruzana. Kwa hiyo wako pamoja. Sasa hivi Paula na Kajala wamesafiri, wapo nje ya nchi, wana project yao, mambo ya vlogs zao zile wanashuti. Kwa hiyo wakirudi mambo mengine yataendelea. Harmonize naona ipo na show sijui wapi wapi wapi, kwa hiyo hivyo kila mtu anatafuta riziki kwa upande wake. Kwa hiyo lakini wako sawa, mimi naongea nao sana, wako sawa.
Kumbe wako sawa. Martha wa Jesse dadako.
Ndio maana nakwambia no, Mai yuko sawa, correct, kwa sababu yeye ni Mbea na sisi wa Mbeya kila mtu ana engo zake za yeye kuridhisha followers wake. Hajakosea Mai. Unaponipa mimi umbea, mimi kwa upande wangu mimi umbea wangu mimi ukiniita, ndio maana unaona hata ile screenshot nakwambia nipe ushahidi. Umeelewa eh? Nipe ushahidi. Nitapost. Yeye Mai umbea wake wa kupiga simu. Yeye akishamletea aende nao hivi hivi, atapiga simu kujiridhisha kwamba ni kweli au hapana. Asipopata ushirikiano, yeye atatoa info zake anazozijua yeye. Umeona, kunogesha na nini na nini hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Tumalize kwa ndugu yetu Ndaro bwana, content creator na Rushain. Tayari.
Wale wapenzi, wapenzi wanaishi nyumba moja, pika pakua.
Yes.
Na yani subirini mimba sasa hivi, kwa sababu ile penzi bwana nishalisemaga sana.
Wanaamka pamoja wanalala.
Yani wanaamka pamoja, wanalala pamoja.
Wapenzi muda mrefu. Ila wanaishape kama washikaji. Sasa sijui kwa nini Rushaina hapendi kuweka public mapenzi yao. Mbona wanaendana tu?
Ah, unahisi Rushaina ndo labda hataki aonekane kama
Rushaina, yani sio Rushaina hata Ndalo mwenyewe hataki. Ndalo mwenyewe mdogo.
Ana mambo mazito.
Ndalo ana vitu vingi sana.
Kwa inawezekana yeye anakwepa kwepa.
Subutu Ndalo aweke mahusiano yake hadharani. We, nife hapa.
Lakini wanaishi pamoja. Ni kwamba Ndalo ameenda kwa Rushaina kwa au Rushaina ameenda kwa Ndalo?
Wanaishi pamoja. Rushaina ndio alienda kwa Ndalo. Ndalo sio unaona siku kajipata majim nini, mamisuko nini na yeye aifanya liliba wao, mpira sana, six pack sana anazionyesha uwanjani.
Mnyamwezi.
Rushaina akaona nimechoka kutembea na wazee wananuka ngozi. Ngoja niende kwa vijana wenzangu.
Ngoja niende kwa vijana wenzangu.
Sasa
Kijana mwenyewe sasa.
Kijana mwenyewe sasa ndio wa moto. Unajua mtu ndio kaupata umaarufu sasa hivi, basi unamlevya hatari.
Unamlevya
Ala.
hatari sana.
Watu wameunga akaunti ya mtoto. Penzi limekuwa zito fulani.
Tunda huyu jamani akili yake kama nazo. Yaani sielewi. Unajua tumuwai, ukimuwai anapona dadangu. Tunda very beautiful.
Mali ya mtoto mapema unaigawa.
Yaani sasa kama kaweza kutoa akaunti ya mtoto kumpa bwana, huyu anaweza akachukua hata hati ya nyumba babake mzazi kwenda kumuonga bwana. Yeye ashindwi kwa sababu anaona kitu cha ize. Sema Tunda very beautiful. Mimi nachompendea Tunda, Tunda ni mwanamke mzuri kuanzia juu mpaka chini. Ukikaa na Tunda hata kamera zimtendei haki. Tunda mzuri sana. Ila bado hajajitambua, hajajua uzuri wake autumie vipi. Bado anateswa na mapenzi. Bado ana kile kitu kuto kujiamini kama yeye ni mzuri sana. Na anatakiwa apate mshefa mmoja amweke ndani ya pumzike ale shushu. Ukisema Tunda na Nana Dolls, Nana Dolls hamuingii Tunda kwa uzuri. Niko hapa nasema hivi macho makavu.
Tunda Cappuccino na Nana Dolls.
Watoke bila makeup haingii. Hiyo nasema Nana Dolls mdogo wangu, nasema ukweli ni mzuri, ana uzuri wake lakini hamfikii Tunda.
Nana Dolls haingii. Ila Tunda sasa brain.
Tunda Umfananishe na nani? Yani useme nani hawa content si nini nini hawa? Hakuna anayemfikia Tunda bro.
Hakuna.
Hakuna. Ila hapa atulize akili.
Chwani.
Finali uzeeni. Anakuwa sio kila siku mtoto. Kuna watu wa wasanii wakubwa walichezea pesa, sasa hivi wanajuta. Hawezi kuja tu hadharani kulia kwamba mimi najuta nimechezea hela, lakini akikaa ndani peke yake akiangalia majuto yake, picha za zamani zote anachana kwamba zimenipotezea muda. Kwa hiyo atulize akili. Hawa wanaume wanapita. Akipata mwanaume ambao anajiweza, ana njulunju ambaye anajua anamsaidia hela, basi afanyie vitu vya maana. Afungue project zake, afanye biashara, kwa sababu leo yupo Tunda, kesho yatakuja matunda. Matunda yanazaliwa kila siku. Yeye atabaki na tunda lake lile, leo atalikinai. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo atulize akili. Mambo ya kuungaunga akaunti, nashukuru Mungu nimeona kairudisha akaunti ya mtoto safi, sababu ile akaunti ya mtoto ndio inaenda kumpa riziki mtoto, sio riziki mtoto peke yake, ni wewe pia inakupa riziki mama, hata kama uliifungua wewe.
Kairudisha.
Kuna makampuni yanaenda kufanya kazi na mtoto wako, ajitahidi kumpush mtoto wake, kwa sababu kashampeleka mitandaoni, basi aendelee kumpeleka mitandaoni, watu wamuone, wampe kazi mtoto ili naye apate riziki. Kwa hiyo kuchukua akaunti kumpa bwana afurahie na nini na nini, siku akaunti zipo nyingi za kununua. Wakanunua huko maakaunti bwana, sio kutoa vitu vya ndani kwenda kumpa bwana, haipendezi. Basi siku moja utakuja kuchukua msuli wa nanili wa mzee utaenda kumpelekea bwana, sio vizuri.